Serikali ya Kenya Kwanza inapoendelea kukabiliwa na changamoto katika uongozi wake. Akizungumza katika kanisa la Kianglikana eneo la Giriambu, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewaonya wananchi dhidi ya wanasiasa wanaoshutumu miradi ya serikali.
The government has rolled out programs, have come up with strategies, policies that will ensure that all what we need to do as a country is done for the better of our economy and of our people.
Kiongozi huyu aliwahimiza wakazi wa eneo hili kutia bidii katika elimu, kwani elimu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya nchi, huku akionya wakazi wa eneo hilo dhidi ya matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya.
Tupeleke watoto wa shule na tuhakikishe watoto wetu wameenda shule, wamesoma, ili hapo mbele wakimaliza either apate kazi au yeye afungue biashara ili aendeleze maisha yake vizuri, ainue uchumi yake mwenyewe na ya nchi. We cannot move anywhere if we don't insist and push our young ones to school. Pombe haramu na dawa ya if we are not careful, if we are not careful as a country, we are going to lose a generation because of this vice called alcoholism and drug abuse.
Naye waziri wa afya Susan Nakhumicha na aliyekuwa katika hafla hiyo aliwashutumu viongozi wanaopinga mabadiliko yanayofanywa katika sekta ya afya, akisema serikali ya Kenya inajitahidi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya.
Unajua rais aliahidi ya kwamba anataka kuhakikisha ya kwamba afya kila mtu anaweza kuipata, kupunguza NHIF kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300. Na hiyo kazi mimi nimefanya, nimeleta sheria ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza hiyo NHIF. Lakini vile mmoja alisema hapa, kuna mtu ameenda kotini. Lakini wacha niwaulize watu wa Kerugoya, kupunguza NHIF kutoka 500 hadi 300 ni kitu mzuri ama ni kitu mbaya? Ni kitu mzuri. Kwa hivyo niendelee.
Isaac Musyoka, Undugu TV.